Kutoka Kenya uende Mayolo and trying to pursue music and art. How has the journey been for you? Because wase wengi wamekaa hapa hivi wanasema wanaona kama ama chalia hawatairudi Kenya tena. Hebu tuambie hiyo journey ya kumove from Kenya to Norway, alafu vile imework for you. Alafu we'll briefly also talk about some music yenyu.
Yeah, so kama vile Freddy amesema, tulikam kupursue further education, alafu saa tukaanza na dance. So along the way, like, we had the music in us, because saa unapata kama Freddy kuna song alikuwa ameanza kutoa before hata tufikirie kama tunaweza toa songs na Matata. Then ndio hiyo tukakama in a conclusive like conclusion like tunaweza anza music, na saa tulikuwa tunafikiria tuanze kuimba na Kizungu, Kiswahili, but at the end of the day, unajua ukijikubali, like you be yourself tu, kila kitu huenda fiti. So tukaamua tuanze na hiyo gengeton.
Hebu niambie, why did you choose Gengeton? Ama Gengeton iliwa choose kwa sababu it's a volatile kind of music genre. Si rahisi kupata wase wengi wanaimba Gengeton, na wenye wanaimba, most of them don't get the opportunity to get airplay because of the content. Pale watu kuka ni kama dress code ni kama tailor hakumaliza nguo, vitu kaa hizo. Mostly people talking just about sex na hizo the other forms of perversion. You're one of the groups that has been able to kuunda mali safi, yani music safi, una get? So hebu tuambie, how do you compose your music and how do you stay clean?
Okay, so
Mi naweza sema first and foremost, like Gengeton is something that imekuwa there always in us as Kenyans. It just took us time to realize. Kwa sababu I don't know, Brian, hata kama unakumbuka ukiwa prime mlikuwa mkienda break mlikuwa mnaimbanga chini kwa chini, chini kwa chini.
Yeah. Of course, of course.
And all these things, when you think about like the Gengeton flows and the way venye tunaimba ni venye tulikuwa tunaimba since tukiwa watoi. It's just like it took time wase kuweza kurealize that this is how we were speaking, this is how we were talking. The only difference ni now this was translated into the music. So like naweza sema, as for me personally, my personal opinion is Gengeton, it has always been there. It just took time where before it come to the mainstream, wase kuipatia that attention. I don't know about what you think, Richie.
Yeah, ni same tu, Brayo, like unajua hata like tukiangalia maoji, mtu kama Jua Cali alipush genge music, na hiyo ndio ilimtoa Kenya, ilimpeleka international. Hiyo like ni sound yetu original. Yeah, so unapata probably maybe hawa wasanii wengine wa gengeton, unajua pia music watu wanajiexpress, ndio. So mi actually hata sina anything about the content, ni ati tu wajaribu tu wa feature, but kwa kujiexpress ni fiti watu tu waendelee kujiexpress hivyo, because at the end of the day hii ni sound yetu na tunaiona, na ndio maana unasikia, yeah.
Hapo sawa. Nacheki music yenyu, by the way, mmeshatupatia ngoma ya Rorashio, hatukuwa nayo. Big shout, by the way. Hatukuwa na ngoma ya Rorashio, sasa hii tuko na ngoma ya Rorashio. You can actually go check out the music.
Yeah.
It's an amazing jam by Matata. And then mko na Mare Mare, which was one of the songs that really captured the wave. And then tuko na ngoma ya birthday Kata, hiyo ni fiti. Msitundie matanga. What's the next song? Tupatieni scoop na wako nini sahi?
So like basically what I wanted to explain about our songs, like the first few songs that we got to release so far, if anybody has noticed, we are just trying to tell Kenyan stories na vitu which are peculiar to Kenyans through music. So like that's why uko na Kata, for example. Like for a long time, we were singing international songs, songs za kutoka place zingine, songs zenye maybe it's not everybody tunaweza relate nayo as our birthday songs. And mi naweza sema these are just like the small stories we were thinking about telling, na ndo tulikuwa tuna tell through music, for example kama Kata na Rorashio. But that doesn't mean that songs zetu zote zitakuwa themed. So we have a lot of, tuko na different content sana sana sana. We have a lot of different content that na come. Just like cool, we need to drop this here because we need exclusive na Brian Aseli. And next week on Friday we are dropping another song. Na hiyo mmeisikia hapa kwanza.
Hebu tupatie jina ndio nikiirusha ikae nikaa niko mbele yani.
Tuwapatie jina, Rich, ama tuongoje?
Tunaweza wapatia.
Tunaweza wapatia jina. So jina ya song inaitwa Mapema.
Mapema. So mapema mapema Friday hapa hivi ndio ngoma inarusha kila mtu.
Noma sana. Hiyo Watapenda.
Hapo sawa. Thank you for giving us the scoop. Mi nataka kujua now that mko Norway, how do you do your productions? I've watched behind the scenes ya Ruracio naona of course mtashoot na Walami, but hebu niambie like the production of the music pale studio mkidu mangoma zenyu lazima mtumie Kenyan producers ama mna produce ngoma nyinyi wenyewe?
Yeah.
Hey, should I go?
Richie nichapie.
Yeah.
Yeah, tuna work na different producers, but mostly ni so far ni actually tuna work na wa Kenya. So unapata tu, yeah, anatutumia beat, tuna record hapa, alafu pia kuna like mixing na mastering, kuna jamaa wetu mfiti sana kwa pale Netherlands ndo anafanya mambo, yeah.
Hapo sawa, lakini hebu niambie hii COVID imewaffect aje?
But yeah.
Juu labda mngepiga tours ama kitu kaa hiyo, but imewaffect aje kimziki sana sana, na sahii mna survive aje wazee? Juu art sahii sijui kama Norway kuna lipa pia. Richie nichapie.
Yeah, ndio imetu affect because tulikuwa na performances kadhaa zilikuwa zinakam. Yeah, hata pia ilikuwa tu, actually hii July ilikuwa tukue mtaa kupiga tu project hapa kule, so hiyo haiku happen. But pia unapata tuna survive through. Sasa pia unajua saa wengine wetu pia ni walimu hapa kufunza dance hapa kule, so unapata tunatumia tu hizi online platforms. Yeah.
Yeah, but also like the situation ya corona Norway na Kenya is very ni tofauti kiasi, because naweza sema corona ili come up a bit early na naweza sema so far wameweza kui put under control. So kind of like life ziko back to semi normal. Naweza sema siwezi sema tuko as bad off as many other places kwa sababu the regulations hapa and all that haziko that heavy on the people, and also like the disease imeenda so down within Norway. So and on the part on how it may impact creativity yetu, naweza sema it's both ways, negative na positively. Ni tulikuwa tumeplan kukuja Kenya kudo a lot of stuff because actually we were supposed to be kwa mtaa, but we were not able to. But at the same time tumeweza use that time ku just, we have been writing a lot na tumekuwa tuki produce content a lot, so imekuwa also a blessing towards that lane kwa sababu imetupatia time ya creativity.
Hebu niambie collaborations, is it deliberate that you're not doing collabos ama, lakini of course mmefeature bro ya Khaligraph.
Yeah.
Hiyo najua mmefanya, but hebu niambie, are there any future collabos maybe na artists various, na mnaweza tumentionia ama lazima ikuwe group discussion kwanza?
Hiyo tutapigwa.
Sasa naweza sema kwa collaborations tuko na collaborations, but so that tusimwage, wanasemanga usimwage unga ama usimwage mtama. Wacha tu hold on the names for now.
Mmeenda Norway mmechange, hamjui methali, si ndio? Sasa hamjui methali.
Ni Freddy hapo. Si ni Freddy?
Ni Kiswahili sanifu saa zingine unajua.
Inakuanga ngori sana, but so umesema kuna future collabos zenye zitakuwa zina happen?
Kuna future, kuna collabos tuna prepare na like kuna so many people like tunataka kuwork now, but COVID unajua ili happen, so hatukuweza travel, but hopefully tuna expect to do a lot of collaborations within the year, within the end of the year.
Yeah.
But for now, so due to COVID, tuna have to release our songs by ourselves.
Haya, so kuna maswali nataka kuwauliza, msizichukulie personal by the way, na msizichukulie viserious sana.
Yeah.
Juu mkombogia mtu tano, of course kuna msee mmoja kwa hiyo group mwenye anakuanga the laziest. Huyo ni nani? Tumentionie tu, usiogope.
Si yako hapo ameka side ya right.
Richie.
Hapana, mimi niko eh?
Wanasema wewe ndio the laziest, lakini at least leo uliamka man.
Si ndio? Mimi najua, yeah.
Haya, hebu niambie nani anakuanga the most creative when it comes to dance? Song ikitokea hivi anakuanga asha form choreography yake.
Naweza sema kila mtu, like everything that unaonanga creatively, artistically created, Believe it or not, tuko na, that's like one of the things that inatumaking at least like special in a way nikisema, ni we have this unique chemistry that it almost like we share the same brain. Tunakwanga tuna any artistic work that tunaonanga manze tunakwanga tumedo, it's a collaborative process, tunakwanga tumedo wote pamoja.
Haya, kati ya irende ya mtu tano, nani akitumiwa fare na Galdem ako most likely kukula na hataenda?
Amelala.
Sema majina, sema majina ndio wakiamka ni kumark register.
Na Ken.
Anaitwa Ken.
Huyo anaitwa Ken.
Huyo anakula sana vibaya sana.
Haya, nani kwa irende yenyu ako most likely kumari jungu dem mzungu?
Ah, ule mrefu.
Sijajisema ama nijiseme?
Hmm?
Difre, umetutoka, umechange. Haya, kati ya nyinyi wase wote, nani anakuanga the fastest eater? Yaani mkiingia hivi restaurant yeye anakuanga ready kutoka.
Kuna jamaa fulani hapo Mlunje anaitwa Marcus.
Mm.
Marcus.
Yeah, noma sana.
Marcus ni noma.
Haya, nani mkienda place anakuanga na excuses za do, anasema mazee sijabeba do leo, hebu Richi nichapie hiyo niambie nani sijabeba do saa hii, like do zangu zilikuwa hapa hivi kwa mbosho na saa hii haziko.
Mm.
So hebu niambie ni nani?
Ni Ken anasemaga cheke hajamachua.
Aya. Mwambie aache immaturity.
Eh? Alicheke hajamachua. Huyo ni Ken. Ule mrefu kabisa.
Aya, tuseme politics, mtu wowote kwa hiyo rende yenyu una feel nani anaweza decide siku moja decide tu apige siasa?
Eh. Mimi.
Wewe wacha wewe.
For real?
Eh.
Ebu toa speech tusikie kama tunakupatia kura
Wewe wacha wewe.
Hata si speech.
2022. Anza na my fellow Kenyans.
2017. 2017 Freddy amesahau. 2017 ilikuwa nimesimama governorship Laikipia.
Noma, noma, noma. Ulikuwa how old?
Yeah.
Alikuwa na kura tatu.
Yeah.
Yake na nani na watu wawili nani?
Si mwenye duka pale anakopanga.
Yangu na watu wawili wenye walikosea.
Mbili zilikuwa spoiled vote. But hebu niambie, politics ya Kenya ina affect aje mkisikia maybe Kenya kuna BBI ama kitu kama hiyo? Do you usually feel the pressure ama mnasemanga by the way hata it has nothing to do with us?
Tunafuatilia sana manzee, naweza sema politics ni life, maisha mbaya, siasa mbaya, maisha mbaya. So always tunafuatilianga politics sana kwa sababu at the end of the day sisi ni wa Kenya na decisions zenye zinamakiwa politically ina to affect. So tunafuatilia anything with BBI and all these things we follow, tunafuatilia.
Richi, nataka kujua wewe sasa juu ni mtu politics kiasi kiasi yake. Kuna mayouth man wanatuangalia hapa hivi saa hii.
Yeah.
We are moving towards the election year. What would be your political advice to them?
Well, mi naweza sema especially hii time ya COVID, watu wacheki vile gava imefanya vitu, na hiyo ikuwe ndo like reason unaenda kutupa kura pale. Usienda kuangalia ati sijui oh, tribe yangu sijui nini, hapana. Mazee 2022 itakuwa ndo the most mwaka yenye itakuwa wale voters wengi ni literate. Unaget? Yeah, so tukienda tu pale ni changes tu mazee. Like once and for all. Ikuwe, because hii changes tumeanza kusema from before mazee, mabuda zetu walishindwa, si tulishindwa 2013, 2017. So saa hii ujue 2022 hata msee alizaliwa lini, for example 2004 atakuwa kivote. Yeah, so ikuwe tu ni just changes.
Hapo sawa. Thank you very much Mazee for that advice.
Yeah.
Na hiyo ndio nitachukulia kama the last note. Maybe kama difference sijui kama kuna kitu ya kusema as finishing remarks.
Mi naweza sema manzee, thanks sana for supporting us. Brian, thanks for having us. Naweza sema mkiwapo KTN, keep playing Matata music. Na your support tuna appreciate sana from that tumeweza get from Kenyans that we make music through like sisi ni reality that online platforms zina work kwa sababu so far we do everything to do with our music, our videos, like na distribution ya everything that tunafanyanga ni online. Na tuko so happy that Kenyans wanatu support. So we thank you all kama una playing muziki yetu, to all the DJs, anybody working in the media, Industry, to all the fans wenye wanasikiza. Tunasema kama Matata, we are really thankful na tunashukuru sana.
Hapo sawa. Thank you very much for creating time to be here with us. Stay safe, man. Stay safe. God bless.
Yeah, pia shukran.
Bless.
Na hivyo ndio tunawafanya.